Kabisa unaongea hivyo liwalo na lio kweli mke wangu. Ha. Haya.
Uko mwenyewe. Vipi sasa? Siku zinaenda, sio ni kazi ya macho, siku zinaenda. Mimi naongea na wewe. Sasa kitu gani unafanya mimi naongea na wewe unanikalia kimya ndio nini? Lakini mjomba, mbona kunisaidia afu ni makeke yote unayofanya leo?
Dulla.
Mimi hapa.
Mjomba Dulla. Yaani mimi sioni kama kuna mchongo wowote hapa.
Nini?
Yaani sioni kama kuna mchongo wowote hapa.
Mchongo upo. Mimi sikwambia binti kachukua mkopo, unaniambia hamna mchongo, vipi sasa?
Dulla.
Mimi
Mjomba Dulla. Unajua tunachokifanya au unachokifanya lazima anze kuwaza. Sawa? Huu sio mchongo Dulla. Haya matatizo.
Hasa matatizo kwa vipi? Unaona mjomba, sawa nitakunibadilikia. Sawa, unataka kunibadilikia unajua mjomba. Mchongo wa pesa. Wewe nishakwambia in short kijoo kufanya masaa matambiko, tuambie masuala ya mila mila. Vimaji vitambiko kidogo.
Mimi nafanyaje matambiko hali ile mjomba? Nimekwambia rudini.
Kwani una wivu kuhusu mimba, una kibonge chako hakina mimba nini?
Mjomba, mimi nimesema murudi. Sina lingine tena hapo. Naomba murudi tu basi.
Sasa mimi nisaidie kwa hili. Fanya tambiko.
Hakuna msaada hapo tena.
Fanya tambiko basi. Fanya matambiko tupige hela mjomba Mwinyi. Mwenyewe mwenye gani mdhaifu leo hii?
Dulla, na tamaa zangu zote za pesa na ulo wangu wa pesa, lakini sio kwa staili ile. Mimi siwezi, yani siwezi. Yule vile tunampeleka wapi kwa mfano? Au nataka hapa na msiba hapa? Mimi siwezi.
Nini?
Siwezi.
Nimeamini unajua mjomba. Mtu anaweza kuamkia sana afu baya kutusi kwa wazazi wako.
Kwa hiyo mimi nakutusi Nakutusi.
sana. Ndio. Mengi yote tuliofanya madogo ili kubwa ulikataa wewe.
Tena kama umelijua kama kubwa, tena lipe uzito wake ili swala.
La, so,
Umelijua kubwa sana, lipe uzito ili swala.
Wewe bwana wewe mjomba Mwinyi sio wewe.
Hivi kuna
Wewe umelogwa.
Mimi sawa nilogwe, lakini sio kwa mchongo huu mjomba, huu sio mchongo, huu mchongoma. Huu mchongoma huu. Yaani nachokwambia madhara yake utakuja utayaona kama unakuwa mbishi hivyo.
Huu mchongoma.
Madhara utayaona.
Huu mchongoma.
Nakwambia hivi.
Nakuuliza huu mchongoma.
Ndio.
Sasa nifanyie tu tambiko mpepe tu maji afu angalau utavonichoma. Mimi nitafanikiwa unichomi. Nisaidie kwa hilo. Ngoja kwanza. Sijui umenielewa ninachongea? Usio kutoka hapa na masila yako na hiyo.
Wewe niachie mimi.
Sawa.
Mjomba Mwinyi ana nini?
Vipi mjomba Dulla, mbona hivi?
Hamna bwana, nipo si unajua. Nipo tunafurahia tu hali ya hewa kijijini huko.
Naona kama uko sawa hivi.
Ama mimi niko sawa shangazi tena mimi?
Uongo.
Hamna, niko sawa.
Mimi ndivyo kuzoea wewe, sio hivyo.
Mimi? Niko sawa.
Sijui. Ila mimi naona kama kuna kitu hapa kati ya wewe na mjomba wako.
Na mjomba.
Ila japokuwa mimi kwamba unanipiga piga chenga hivi hivi hivi, ila kaa ukijua kwamba hili tatizo hata kama mimi naweza nikakusaidia tena, msaada wangu unaweza ukawa mkubwa kabisa.
Hapo kama shangazi unakuja kuja hivi.
Tatizo mjomba, wewe unapenda kujivunga, unaficha ficha, afu siku zote mficha maradhi kilio kitakuja kumuumbua siku moja.
Kwa maana unaambia unajua.
Sasa mimi sijue nini tena.
Sasa shangazi uko wapi pindi watu wanene Mungu anapoumba na mambo kuna vitu vingi vinaboreka? Nifanyeje?
Tatizo lako wewe, mimi unaniweka sana nyuma. Ila kwa kukusaidia huyu mjomba wako mimi mwenyewe ndo namjua.
Ndio.
Umeona? Huyu yani hatakiwi, yani kama yani jambo kama unamwambia mwambie hivi hapendi. Yaani mnyenge nyenge hivi hivi taratibu akikaa hivi nini atakubali mwenyewe.
Sasa na huko unanisaidia saidia.
Kwa hilo tu. Kwa sababu najua kwamba hata mimi hapo naweza nikang'aa hapo.
Lazima.
Na mimi kuninogea mambo ya. Ndio hapo unachoninogea Dulla sasa.
Ni hapo jua hapo yaani hapo ndo mnishusha pumzi. Sasa hivi unaona raha? Vijasho vijasho kuna vinyoleo vipo. Ngoja kwa mimi niende hapo.
Mjomba wewe. Unashinda kwanza kujicontrol.
Mjomba. Naona mzito mzito, unaona nani unazunguka zunguka tu jambo yenye dogo tu unashindwa kulikamisha mara moja.
Bwana sikiliza. Mimi sifanyi kitu chochote. Yaani sifanyi kitu Dulla. Tena mnamuondoke.
Mjomba, mangapi tumeyafanya leo ulione hili dogo tu unashindwa kulifanya kwa ajili gani?
Naomba nielewe, nimekwambia mimi sifanyi jambo lolote, sitofanya jambo lolote sababu huu upumbavu, huu ujinga, mimi sifanyi chochote, muomba mrudi.
Wewe mwenyewe acha kunichanganya bwana, vipi?
Ndio nimekwambia upumbavu sitaki bwana.
Sasa upumbavu upi? Upumbavu upi?
Huo unaoleta wewe.
Kwa si mpango shishwa hela?
Mpango gani? Hakuna mpango hapa. Mimi nimekwambia sitaki kufanya.
Wewe kwani una nini toka binti umemwona una nini? Wewe mbona unashangaa unaleta vitu vya ajabu?
Ah, nilichokiona ukijui.
Alo demu unamtaka nini?
Nini?
Toka umemwona kwa sikuelewi tu yani.
Wewe usichonielewa mimi sijui, usichoelewa sijui wewe mwenyewe, ila mimi sifanyi chochote.
Hadi zeni mshindwa busara hili.
Shangazi, abe, kwani kuna nini?
Aha.
Mimi ndo nimekuambia hivi.
Hamna kitu, kawaida tu.
Mpango hawezi kufelisha. Kivya vyote tutafanya.
Ah.
Mimi sifanyi.
Utafanya.
Sifanyi.
Njoo tukae huku basi.
Unafanya.
Nimekwambia Dulla, mimi nimekwambia sifanyi.
Mimi nataka niende kwanza huku. Hamna huku jua.
Vibao unajua.
Nini?
Mimi naenda kwanza huku.
Vibao nini unifanye kitu
Hapana, tu tukapumzika tu pale kwenye mti.
Sawa, nakuja kwa sababu wameanza muda makelele, mimi nimeshindwa hata kulala.
sifanyi? Ndio. Wewe
Mwenzangu, si unajua mambo ya baba. Si tukakae pale kivulini.
unataka kunifanya nini?
Wewe kanisubiri, mimi nakuja, naenda kwanza huku.
Hamna, tu tukananili pale tukapumzike.
Unataka kunifanya nini? Unataka kunipiga? Unataka kunipiga?
Unajua jua hili kali.
Sawa, nitakukuta.
Haya, nipige. Nipige!
Mwinyi.
Nimekwambia nipige. Sasa unataka kunipiga mimi nipige.
Mwinyi. Mwinyi.
Mwinyi nini?
Wewe nisubiri, tunakuja huko.
Ah.
Jamani, ameanguka!
Wewe si mwamba, piga.
Wewe utakupiga makofi unajua.
Huko jamani, ametoka. Kaanguka. Shangazi.
Wewe Tabu. Tabu.